Simulizi za Afrika. Leo ninakuletea simulizi ya Penzi la Mtandao. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Mwalimu Makomboyasimba AllyHashimu Nyika kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Obedi alikuwa ni kijana mwenye asili ya mchanganyiko wa Kiarabu na Kibantu. Vijana wenzake walipenda kumuita Shombe, yaani Mwarabu chotara. Muda mwingi alipokuwa chuoni, kitu chake cha msingi alichokuwa akikithamini ni simu yake aina ya iPhone 6. Vitu vingi vya kujisomea alivipata kwenye mitandao ya kijamii, tena mara nyingi vilimsaidia kwenye mitihani yake. Wakati yupo chuoni, ushombeshombe wake aliutumia vizuri kwa wasichana walioshoboka kwake. Alipenda sana kuwavizia first years na kudeti nao, yaani mwaka wa kwanza. Alikuwa akiomba namba mara moja tu, akipewa shombe huyu, basi mabinti kwisha habari yao. Ilikuwa ni lazima wamkubali kwa ustadi wake wa voko. Ama hakika shombe huyu alikuwa ni mpingo kwenye mapenzi. Jambo hili lilimsaidia yeye kuendesha maisha yake kwa urahisi, kwani alipata nafasi ya kuongwa bumu na wanafunzi wa kike waliojihusisha naye kwenye mahusiano. Nakumbuka wakati mimi nipo mwaka wa tatu pale chuoni nikisomea shahada yangu ya kwanza ya ualimu, yeye alikuwa mwaka wa pili anasomea shahada yake ya uhandisi. Obedi alithubutu kutembea hata na wasomi kutoka nje ya nchi kama vile China, Urusi, Marekani, Korea na Kanada. Hakika kwenye sekta ya mapenzi nyota yake ilimng'aria akiwa kwenye kiza. Shombe shombe huyu alithubutu kuwatongoza hata wauza vyakula waliokuwa jirani na hosteli za chuo, ili mradi apate vyakula vya bure kutoka kwa mama ntilie wa maeneo yale ya hosteli na kila pande ya koloni lake. Jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha sana, Obedi alisahau suala la magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi, gono na kaswende. Akiwa mwaka wa pili, uzinzi wake uliota makucha kupitia Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp. Alifanikiwa kuwatongoza wanawake wengi na kuwararua kwa fimbo yake pale windo lilipokuwa limekamilika. Wanafunzi wengi wa kike pale chuoni walipenda sana kumwona shombe huyu, na waliposikia utaalamu wake kwenye kushughulikia vinywa vyao kwa kutumia mswaki wake, wengi walivutika na yeye na walijipitisha kwake ili tu wakione walichohadithiwa. Shombe kwa muda mfupi aliweza kuwasababishia mimba wanafunzi wa kike 8 pale chuoni, na baadhi waliokuwa makombo kwake alivunja nao mahusiano. Hakika alikuwa hawezi kuchagua rika wala wake za watu. Ilikuwa tu mwezi wa pili baada tu ya kufungulia chuo, Obedi alipokuwa anaperuzi Facebook kwa muda wa wiki 2, alibahatika kupata binti mrembo kwa jina lake Loveness. Waliwasiliana na kutumiana picha kwa WhatsApp namba baada ya penzi lao kukolea. Ilikuwa wiki 4 tu tangu wafahamiane kati ya Loveness na Obedi. Walikubaliana wakutane guest house iliyoko mbali kidogo na chuo. Obedi alikuwa ni mgeni wa mazingira ya guest, hakika hakufahamu, ila kwa uchu wake alienda kwa kufuata Google Map na alifanikiwa kumpata binti aliyekuwa guest. Alisahau formula zile pindi unapopata demu aliye mgeni kwenye macho yako, unampigia simu, unamwelekeza ulipo, alafu wewe ukae eneo husika, unajificha sehemu, unamtazama huku ukimuuliza amevaaje. Ukishamuona muonekano wake ndio unaweza kujitokeza ili kuendelea kulinda koloni lako jipya. Lakini kwa Obedi alivunja miiko, aliitika wito wa kwenda guest house, tena kwa msichana aliyewasiliana naye tu Facebook. Alifanikiwa kwenda hadi pale guest house. Alipofika mapokezi akauliza namba ya chumba alichokuwa Loveness, akaelekezwa, akaenda moja kwa moja chumba namba 28. Alipofika mlangoni alipiga hodi, alipokelewa na binti mrembo mithili ya chura anayeshinda kwenye maji. Alikuwa na ngozi laini kama kambale na weusi wake wa asili. Obedi akachoma ndani kama kwake vile, na stori zilipigwa kidogo. Punde mahaba yakiwa yanaelekea kunako, ilisikika hodi. Obedi akamwambia Loveness, "Baby, wacha nikafungue mlango kwanza." Loveness akamwambia Obedi, "Tulia my baby, Facebook wangu nikafungue mlango mimi, wewe umechoka na safari." Loveness alionyesha mahaba, akajongea mlangoni. Kufungua mlango tu, vijana wanne wakaingia ndani wakiwa wameficha sura zao. Obedi alistuka na kuingiwa na wasiwasi. Wale vijana walimsogelea Shombe na kumwambia atoe kila kitu alichonacho, simu, pesa na nguo zote.
Lo, kumbe ulikuwa ni mpango wa Loveness na ndiyo kazi yake aliyoifanya siku zote, kuwaibia vijana wanaopenda uzinzi kwa namna ile. Obedi alipigwa sana akiwa amesalia na boksa yake na kupewa onyo kali aache tamaa. Punde wakachukua kamba wakamfunga kitandani, kisha wote wanne wakatoka nje na Loveness. Masikini Shombe yule, huku akiwa analalama, watu walitokomea na nguo zake. Shombe akiwa amesalia ndani kama masaa 2 akiwa akilia na kuomba msaada. Punde walifika wahudumu wa guest wakamfungua kamba na kumpa pole. Walimuuliza mpenzi wake yupo wapi, ndipo Obedi alipoanza kusimulia kilichomtokea. Aliapa kutokurudia tena kujihusisha na mapenzi ya mtandaoni. Hii ndio ilikuwa simulizi ya Obedi na penzi lake la mtandaoni. Simulizi hii ni miongoni mwa simulizi za Afrika iliyotungwa na kusimuliwa nami Mwalimu Makomboyasimba AllyHashimu Nyika kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni.